Watu sita wameaga dunia kwenye ajali mbaya katika barabara ya Kapsabet kuelekea Kimwani, kaunti ya Nandi. Kwa mujibu wa maafisa wa polisi, dereva alishindwa kudhibiti gari hilo na kusababisha matatu kubingiria. Aidha, polisi wamewakamata madereva walevi 46 usiku wa kuamkia leo, akiwemo mbunge wa Kangundo Fabina Kyule. Elphas Lagat na taarifa hiyo kwa kina.
Jinamizi la ajali limesababisha vifo vya watu sita huku wengine saba wakinusurika kwenye ajali iliyotokea eneo la Chebarus, kaunti ya Nandi.
Na vile tuliongea tu hivyo kukatika tu huyu mama kusema shida gani driver unafanya nini, ndio sisi kusikia tu taa tukaanguka.
Watano kati ya waliopoteza maisha yao walikuwa wanaelekea harusini katika kaunti ya Bomet, naye mtu wa sita aligongwa na matatu hiyo na kupoteza maisha akipokea matibabu.
Kuna wanawake watatu kwa ward ambao wako sawa, mtoto mmoja kwa ward ambaye ako stable, ako sawa, na wanaume watatu.
Takwimu za NTSA zinaonyesha kuwa watu zaidi ya 3,000 wameaga dunia mwaka huu kutokana na ajali barabarani, licha ya misako inayolenga magari ya uchukuzi wa umma. Aidha, polisi wamemkamata mbunge wa Kangundo Fabian Kyule pamoja na madereva wengine 45 kwa madai ya kuendesha magari wakiwa walevi. Na baada ya shamra shamra za Krismasi, imebainika kuwa nauli imeongezwa katika maeneo mbalimbali nchini yakiwemo Kisumu, Nyeri, Nakuru na Eldoret. Wakenya wengi wakirejea kazini pamoja na maeneo yao ya kibiashara hasa jijini Nairobi.
Tumelipa, hatujapata gari, tunapewa tu risiti tugojee.
Watu ni wengi kuliko magari, lakini tunafanya inavyofaa kuona abiria wote wamefika mahali wanapoenda.
Elphas Lagat, Runinga Citizen, Nairobi.